Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibu tena tuungane wote kwa pamoja ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Usisahau kama pia tuko na ukurasa wa Facebook pamoja na TikTok. Unaweza kwenda pia kule ukalike na kufollow. Inakuwa ni jambo la maana. Kuna watu wanaitwa Chini ya Tuna kwa maeneo ya Ituri. Chini ya Tuna ni kikosi cha wazalendo. Sasa hawa si unajua kwamba serikali ya DRC iliweza kuinitiate mpango wa RAD, na huu mpango wa RAD uko unafanya kazi kwa ajili ya kuweza kuwaweka wazalendo wote kwa mstari mmoja ili waweze kuwa na waweze kujulikana ni wangapi na kila kiongozi wa wazalendo yuko na wazalendo wangapi, yuko na bunduki ngapi na yupo sehemu gani. Sasa kuna hawa ambao wanaitwa Tuna, Chini ya Tuna. Tuna ni kiongozi. Sasa wamekuwa na tabia moja mbovu sana. Ya, tuzungumzie ukweli, wamekuwa na tabia mbaya. Ni sawasawa na hawa wazalendo ambao wako Fizi sasa hivi. Wazalendo wameanza kuwa na tabia mbovu, zile tabia za FARDC ambazo raia walikuwa wanazililia sasa hivi zimerudia kwa wazalendo. Wote ambao wako barabarani wanaweka kamba pale barabarani, kisha wanaanza kutoza pesa kwa pikipiki zinazopita raia 500 500, na hapo sio kuomba, ni kulazimisha. Kisha nakwambia kwamba sisi hapa tupo hatupokei na jinsi hatupokei. Kwa hiyo tuko hapa, tuko tunatafuta pesa ambazo tutakula. Ushaelewa? So unajiuliza serikali ya Kongo iko na aibu kiasi gani? Uende umtoe mtu porini umlete mjini, hakuna huduma yoyote huko unamfanyia. Unasema utamuidentify, utaweza kumuorodhesha, umweke sawa, aanze kupata mshahara, kisha aanze kusaidia kupigana kwa ajili ya adui, kwa ajili ya nchi kumpiga adui. Lakini yule mtu yuko na kufa na njaa, yuko nateseka, inafika mpaka hatua anaweza kuweka kamba barabarani na kuwatoza raia wasiokuwa na hatia fedha, tena kwa kuwalazimisha. Kisha ona sasa jinsi wako wanafanya kwenye hizi kamba ambazo wako wanazitoza fedha, unakuta pale wana redio ya muziki, wako wanapiga muziki mchana kweupe, saa 6, saa 7 hivi, saa 3, saa 8 hivi, jua kabisa, jua la utosi, wanaanza kutoza watu fedha, na hizo fedha ambazo watu wako wanazitoa pale, wanakwenda kununua hizi pombe za makali, Simba, Mentos, hizi za asili, Kanyanga, Kapita Mbele, Sensa, wako wanalewa pale, wanalewa pale, wanakunywa pombe, wanalewa. Wazalendo hao niko nasema, wanalewa, kisha wanalazimisha watu wawape fedha. Usipotoa fedha wanaanza kukutukana, kukulazimisha utatoa tu, utatoa. Sasa hiki ndio kimetokea maeneo ya Tuna, maeneo ya Ituri, kwamba wanaitwa Chini ya Tuna, mpaka kufikia hatua ya wasichana kufa, wasichana watatu kuuliwa kikatili. Ushaona? Wananchi wanaanza kuwalalamikia hawa watu kwamba sisi hatuwataki tena hawa watu katika maeneo yetu. Donc ile image, ile picha ya wazalendo inaanza enda inapotea, na ile confiance yenye raia walikuwa na wazalendo inaanza enda inapotea. Ndio maana ile walisema kwamba mtu kama yuko mbali utakuwa uko unamsemea utamkumbuka, lakini ukikaa naye karibu sasa uje uone tabia zake, kumbe mtu mbali ndio anajifichaga tabia, lakini ukiwa kuna karibu sasa unaona tabia zake, unasema ah, kumbe mtu ni mshenzi kiasi hichi. Kwa hiyo na kamanda wa operation maeneo ya Ituri ameweza kupiga marufuku, hataki tena kusikia mzalendo Chini ya Tuna, hataki mzalendo tena kukamata doria, kuwa na bunduki, kuwa na nini, ase tunalinda nchi. Hakuna. FARDC peke ndio itashughulikia huo mpango. Bravo sana, mimi nimependa sana ile swala, unaona, na wanawaambia kwamba tuacheni sisi operesheni ya kulinda amani, sisi wenyewe tuko napambana na ADF. Kwa hiyo nyinyi tulieni, kaheni, tutapambana na ADF sisi wenyewe. Sitaki kusikia Chini ya Tuna, sitaki kusikia nani. Na akaonyesha ukweli ukweli kabisa, serikali na bunduki, serikali na risasi, hapana zenu mbili tatu, kikosi cha watu 10 wako na bunduki mbili. Sasa mtapigana na serikali? Hamwezi. Kwa hiyo Wazalendo, jaribuni kufata taratibu za RAD. Na hata RAD inasema hivi. Iko na vitengo vyake kwa logistics na operation. Sawa? Yote ambayo inahusika na military operation ile inaongozwa na chef general, chef d'état major general ambaye ni komanda wa FARDC, General Tshiwewe. Yeye ndo anaongoza operation. Kwa hiyo hakuna mwanajeshi hakuna mzalendo yeyote yule ambaye anaruhusiwa kwenda kufanya operation yote ya kijeshi. Sawa? A military operation, no one is allowed to do that. Only chief in charge, chief commander in charge ambaye ni chef d'état major, yeye ndo anaruhusiwa, yeye ndo anapangilia operesheni za kijeshi. Mzalendo haruhusiwi kwenda kupambana. Mzalendo anakwenda kupambana baada ya jeshi kuwahitaji wazalendo kuwakamata hawa na hawa, nendeni mkafanye operation. Hapana, wao wenyewe makamanda wazalendo kujiwekea operation zao na kuanza kuingia kupambana. Hiyo inakatazwa katika huu mpango wa RAD. Na ndio hiki ambacho commander in chief wa operation huko maeneo ya Ituri anawaambia kwamba sitaki kusikia chini ya tuli sijui mzalendo nani anakuwa anachukua bunduki, hizo mambo sitaki kuzisikia. Sisi wenyewe FARDC ndio tunashughulikia hii mipango yote. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wazalendo, fuateni utaratibu ambao upo. Sawa? Mko hapo sio kwa ajili ya kunyanyasa raia, mko hapo amko kwa ajili ya kuanza kupeleka operesheni za kivita, kuanza kutafuta nani adui. Hapana. Kama unataka kupambana na adui kiolelaolela, nenda porini kule, rudi porini uende usimamie kule. Lakini mkiwa mko mjini, mko chini ya uongozi wa FARDC, na ndio jinsi pia programu ya RAD inasema hivyo. Unaona? Tumsikilize kwanza kamanda wa jeshi la FARDC jinsi akiwa yuko na toa mitingi mbele ya raia na mbele ya wanajeshi wa FARDC na mbele ya wazalendo pia. Kazi zenu ni zipi? Mnafanya nini ambayo hayawahusu? Acheni kufanya, kaeni chini. Tumsikilize.
Nayo ilipiga ADF.
Hakuna.
Mimi nasema kuanzia leo mweneo yangu sitaki kusikia tena chini hatuna. Sitaki kusikia chini hatuna mweneo yangu. Mwenyewe anajijua, najua kama mko pale. Najua kama mko pale na unajua kama benye balifanya ile kitendo ya kuua wale wahusika ni nyinyi. Nikisikia tena taitika banifunge. Taitika banifunge. Sitaki nisikie tena chini hatuna hapo. Na ile processus omwe mweneo yangu, mweneo yenye mimi niko na contrôler. Tafadhali, tafadhali. Kama processus yenu yenye mtangoya ile yenye nimeambia mwende muyengoye fasi nyingine. Mais mweneo yenye mimi na contrôler, sitaki kuona mtu na flèche, sitaki kusikia mtu na bunduki, sitaki kusikia mtu anatia barrière kusimamisha batu keo hivi na hivi, yeye ni chini hatuna, nitamupika. Mimi siko hapa juu kuwabembeleza.
Amen.
Na msiwazie kama keono tukibapiga, msiwazie kama tukibapiga mko na nguvu ya kuturepousser, hakuna. Kama mko na kalisasi masasi buwili wenye mlibuuza kama kunini, mais si tuko njoo na magari ya masasi, tuko njoo na magari ya mabomu. Sasa mtuachie wakati tupigane na ADF NALU. Msituambrie nyiba chini hatuna juu ya madésordre nanyi mko nafanya kwa barabara. Amujue gisi tunakuwa tunanungunika. Tusikie wao wanaua mtu mweneo yako. Sasa wanaua mtu mweneo yako, wewe komanda, inalumaka sana kuro parce que ina coïncide kesa iko naluma vile ni juu ya problème ya
Na nafikiri tumeelewa sasa. Hapa tutakuwa tunakwenda vizuri, tutakuwa tunaelewana vizuri na kila mtu atasimamia utaratibu wake, atasimamia kanuni zake za kazi. FARDC fanyeni kazi yenu, wazalendo kaeni, subirini oda kutoka kwa FARDC, maana FARDC ndiyo iko inaongoza operation na nyinyi mnatakiwa mfate oda hizo. FARDC bado ina mambo mengi ya kufanya na bado inapambana na adui. Kwa hiyo ni lazima tuungane wote kwa pamoja ili kuweza kuisaidia nchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na ili Baraka1 TV. Tukutane tena wakati mwingine.